Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Full house, full shangwe, waje tumalizane, ndio kauli mbiu inayotumiwa na wananchi kuelekea mchezo wao wa Jumapili wa tarehe 19 ambapo wataikabili US Monastir kutoka pale Tunisia. Mchezo wa kwanza Yanga alifungwa magoli 2-0, lakini mchezo huu anataka kulipa kisasi, lakini pia anahitaji alama tatu ili kujiweka pazuri katika nafasi ya kuwania kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Huyu hapa ni afisa habari wa Yanga ALLY Kamwe akiwa amekutana na wananchi leo katika maeneo ya Manzese Bakhresa kwa ajili ya kuhamasisha namna ya kukata tiketi na kujitokeza kwa wingi ili Mwarabu asipate pa kuemea wala asipate support yoyote, maana ndani upigwe mpira, nje zipigwe kelele za mashabiki.
Msemaji mkuu wa klabu ya Yanga. Twende, twende, twende. Hey, twende sasa. Makofi, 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 makofi. Twende, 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 twende sasa, twende, twende sasa, twende, twende sasa, twende, twende sasa. Yes sir. Twende sasa, twende, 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 twende.
Mkono wa kushoto kwenye gia, zikitupanda hisia, Yanga tunachuchumia, maji yanatoka
Asante, asante DJ. Wananchi, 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 mbona mmelala? Wananchi, mbona mmelala? Mwarabu atatoka toki, Mwarabu atatoka toki. E bwana, alisimama kwenye jukwaa. Msemaji mkuu wa klabu ya Yanga ndiye ambaye sasa hivi anazungumza na wananchi wa Manzese Backtown.
Daima mbele, daima mbele. Sasa kauli mbiu yetu kuelekea mchezo wa Jumapili ni nyepesi sana, na ningefurahi kama tungeisema kwa sauti kubwa ili ujumbe ufike sehemu zote kwamba Manzese leo mmejipanga kwa ajili ya shangwe. House. Bado. Bado. Full house. Full house. Waje. Waje. Sasa bila kupoteza muda inabidi nianzie mwisho nirudi mwanzo, kwa sababu kiangalia kwenye saa zenu hapo ni saa 9 sasa hivi, dakika kadhaa. Ni muda ambao wachezaji wetu wanajiandaa kwenda kwenye uwanja wa mazoezi, na sisi Yanga utaratibu wetu hatuwezi kufia kwenye hamasa kama hivi kama hatujazungumza na benchi la ufundi, hatujazungumza na wachezaji wakatuahidi wao wenyewe wanatuandalia nini siku ya Jumapili. Sasa ningeomba tuwe watulivu kwa sababu muda nao umekimbia, na hapa kwenye line tunaye kocha Cedric Kaze. Tungeweza kumleta Nabi, lakini sasa kwa sababu tumemleta Cedric Kaze, ni kocha ambaye wote mnafahamu ubora wake, mnafahamu uzoefu wake. Aje atusalimie na atuambie kwenye benchi la ufundi wametuandalia nini kuelekea mchezo wa Jumapili. Coach Kaze, karibu.
Sana ALLY Kamwe.
Coach Kaze, karibu.
Asante sana ALLY Kamwe.
Hapa ni Manzese Bakhresa, nimezungukwa na maelfu ya mashabiki wa Young Africans ambao wako tayari kusikiliza benchi ya ufundi mmetuandalia nini kwenye mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo wasauni wa kwako na wananchi wanakusikiliza kocha.
Asante sana ALLY Kamwe. Nilikuwa nataka mbele ya kwanza niwasalimie kwanza mashabiki wa timu yetu pendwa Young Africans, na niwashukuru kwa kuona wameitikia wito wa viongozi katika hili sherehe la leo.
Asante, unaweza kuendelea kocha.
Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunajua umuhimu mkubwa sana wa mechi ya Jumapili katika hii mashindano ya Afrika yenye tumo ndani, pia katika historia ya klabu ya Young Africans kutafuta kwenda kwenye duru ya quarter final. Sasa tunajiandaa Kikamilifu, tunajiandaa kimbinu, tunajiandaa saikolojia juu ya kukabiliana na Monastir. Tunajua kitu gani chenye kimefanyika mechi ya kwanza, tunajua penye tumekosea, tunajua penye tumepatia. Hayo yote tumeshapitia na tunaamini kama kwa uwezo wa Mungu Jumapili tutakuwa na mchezo mzuri wenye hatujaona hapa Young Africans. Kitu kimoja tu tunaomba support ya mashabiki, tunaomba waje kwa wingi sana, kila mtu
Ndio.
awe katika historia yenye itaandikwa hiyo siku ya Jumapili. Na sisi tunaamini sisi wachezaji tuko tunajiandaa vizuri na tunaamini kama tutawapatia heshima yenye wanastahili wananchi wote. Asante sana.
Asante sana kocha Kaze, na sisi tusikuchoke. Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Yaani ile na Mazembe ile cha mtoto. Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Na kwa nini tunaiandaa Yanga ambayo haijawahi kuonekana? Kwa sababu wale Waarabu wametujaribu kwenye mashindano haya ya Afrika, kuanzia ligi ya mabingwa mpaka kombe la shirikisho. Yanga tulifungwa na Al Hilal ya Sudan goli 1-0. Huyu Mwarabu ametufunga 2. Huu ni mtego na lazima aje aujutie hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuandai timu tu kwa ajili ya kufuzu, tunaandaa timu kwa ajili ya kufuzu na kulipa kisasi chetu. Mechi haiwezi kuisha 1-0. Sisi hatutashangilia 1-0. Tunataka timu ifuzu na kisasi kiwe kimelipwa. Si ndio wananchi? Si ndio wananchi? Kuna mchezaji mnataka mumsikie? Kuna mchezaji mnataka mumsikie? Nani? Nani? Sawa. Priva amesema hapa nyie ndio wamiliki wa timu. Na mkisema tunawasikiliza. Sasa wakati nikimtafuta Fiston Mayele, nimeambiwa hapa Manzese kuna mtoto mmoja ana kipaji sana cha mpira hapa. Na kwa sababu tumeongozana na mkurugenzi, huenda naye ikawa fursa yake. Bwana, huyo dogo mwenye kipaji cha mpira aje hapa jukwani. Hawa wananchi ni mashuhuda, wanatuambia hapa. Yaliyomo yamo hayamo. Mtatuambia hapa. Mlete hapa jukwani. Mbona amechoka choka huyu?
Haya, mweke saundi atuonyeshe burudani.
Nani? Nani? Basi tutulie. Nahodha wetu Dickson Job yako machache ambayo anataka tueleze kwa niaba ya wachezaji wenzake kule kambini. Tutulie kidogo sasa. Bana Dickson, karibu.
Asante sana, asante sana.
Mbona ongea kiunyonge Sheikh, umelala?
Unajua ndio kupumzika shangu vipi?
Sisi tumekaa hapa tunajiandaa na mechi, wewe unapumzika Sheikh.
Na sasa mimi na
Hebu amka enda mazoezini bwana. Huyu asitanie huyu, si ndio? Bwana, hapa nimezungukwa na maelfu ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa Manzese, Bakhresa, na lengo kubwa ni kuja kutengeneza shangwe kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Na Jumapili hawa mashabiki hawaji kumshangilia Ally Kamwe.
sahihi kabisa.
Bila shaka watakuja kuwashangilia nyinyi wachezaji wa Young Africans.
Sahihi.
Hapa ninapokuambia wametulia na wako tayari kukusikiliza.
Sahihi kabisa.
Una ujumbe gani ambao umewaandalia kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans? Karibu.
Asante. Daima mbele. Daima mbele. Kikubwa sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa Jumapili, na maandalizi yetu yapo vizuri mpaka leo hii tunapoongea hapa, maandalizi yanaendelea vizuri, lakini kikubwa ni waombe wanachama wapenzi wa Yanga kujitokeza kwa wingi katika siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa kuja kutupa sapoti vijana wenu, kwa sababu tulipotoka ni pagumu na tunapoelekea ni pagumu zaidi. Kwa hiyo bila hamasa yenu, bila sapoti yenu, tunaamini vijana wenu hatuwezi kufanya vizuri, kwa Sababu uwepo wenu katika uwanja ni jambo kubwa na jambo la muhimu sana hasa kwetu, kwa sababu tunapata hamasa hasa tunapopambana. Na katika michezo yote tuliocheza yote iliyopita, itakuwa haina maana kama mchezo wa Jumapili tutapoteza. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kupambana kwa jasho na damu katika mchezo huo kuweza kupata matokeo na kupata alama tatu muhimu ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa nguvu yenu nyie mashabiki wetu, viongozi wetu na sisi wachezaji wenu, kwa pamoja tukiungana, tunaamini tutapata matokeo kwa kishindo, na siku ya Jumapili itakuwa siku ya wananchi kufurahi.
Dickson.
Kwa hiyo naam.
Endelea.
Kikubwa tu ni kuwaomba tu, nimalizie kwa kuwaomba wajitokeze kwa wingi, tukaujaze uwanja, na pia sio kuujaza uwanja, ila tuanze na shangwe kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Nashukuru sana, miangu ni hayo.
Asante sana Dickson. Makofi mengi kwa Dickson Job. Hayatoshi, makofi mengi kwa Dickson Job. Sasa kabla hajaondoka, sisi tuna utamaduni wetu. Sisi tumekubaliana hapa, sisi ndo tunamiliki timu, si ndio? Sisi tumekubaliana sisi tunamiliki timu. Sasa nataka tajiri mmoja aje azungumze na mfanyakazi wake hapa. Tajiri mmoja kutoka Yanga ambaye ana ujumbe kwa niaba ya mashabiki. Ah, umeshafika? Makofi mengi kwa tajiri wetu. Haya, una jambo lolote la kumwambia Dickson Job anakusikia?
Bwana, mambo vipi kwanza?
Poa poa ndugu.
Daima mbele,
nyuma mwiko.
Kwa Mkapa
atoki mtu.
Hiyo ndo kauli mbiu yetu, na sisi tunasemaje? Mlipo tupo, sawa?
Tunashukuru sana.
Jumapili afe kipa
afe beki.
Waarabu tunatengeneza historia nyingine. Tulitengeneza historia Uarabuni, leo tunatengeneza historia nyingine kwa Mkapa. Sawa?
Sawa sawa, na hilo ndo muhimu.
Haya mwanangu, kikubwa dua na imani tu.
Inshallah.
Yanga ina matajiri bwana. Bwana Dickson Job, shukrani sana. Endelea na ratiba nyingine. Kibwana yupo karibu hapo.
Ndugu yangu kalala bwana.
Kalala?
Kalala usingizi popote.
Bwana, nasikia hizi kelele hizi.
Wanasema
Wanasema huyo mtu aamshwe.
Bwana.
Basi sawa, wewe uamshe, akishakuwa tayari tutazungumza naye hapa. Hamna shida bwana. Makofi mengi kwa Dickson Job. Wachezaji wamesema wako tayari kwa 100% kwenda kutupambania kwa ajili ya kupata furaha. Kwa sisi lazima tuwe tayari kwa 100%. Tukate tiketi mapema na tuhamishe shangwe Benjamin Mkapa mapema kabisa siku ya Jumapili inshallah. Sasa kabla sijawaambia mambo makubwa mawili ambayo yamenipandisha hapa juu, mkurugenzi wa matawi na wanachama aliwapa salamu kutoka kwa rais wa klabu ya